Katika mtaa wa Milimani mjini Nakuru tunakutana na mzee Evanson Mwangi Kihumba, mzee aliyegonga vichwa vya habari wiki iliyopita baada ya kupatikana na hatia ya kunyakua ardhi na mahakama ya Embu. Usoni mawazo mengi yakimsonga, hali yake ya ugonjwa wa kisukari ikizidisha uchovu wake na kumfanya kusahau matukio mengi ya maisha yake. Mwangi anatueleza jinsi alivyonunua shamba hilo la ekari 16 mjini Embu miaka ya 90. Anasimulia jinsi alivyolazimika kulipa deni la shilingi 600 lililoachwa na mmiliki wa kwanza wa shamba hilo ili kumpa fursa ya kupata hati miliki.
Through the chairman of the board, they said they will not pass that request that the land be transferred to me until Kamara had paid the 600 shillings.
Mkewe Lucy Nyambura Kihumba akionekana kusongwa na mawazo pia, anatueleza jinsi maafisa katika mahakama ya Embu walivyokusudia kuwalaghai shamba lao.
Told us your shamba has been sold. That's the time we knew our shamba has been sold. To whom? To somebody my husband has given a power of attorney. So we knew we did not, he knew he did not give the power of attorney. We wanted to report the case and we were very hostile. He told us there is an imposter, he's dead.
Nyambura anaelezea wakati mmoja kulikuwa na njama ya kumteka nyara mzee Kihumba, jaribio wanalodai lilifanyika mjini Nakuru.
Wakasema no, they are not taking the statement here. They will take him to the police.
Aidha, mwaka wa 2015 familia hii iliponea chupuchupu baada ya moto ambao kini chake hakijulikani kuliteketeza boma lao usiku.
Till today, we have never received, not even any attention at all. The case has been forgotten.
Tukio ambalo wanadai lilikuwa na uhusiano na masaibu wanayoyapitia kuhusiana na shamba hilo.
Because we now are convinced beyond a shadow of doubt, they were actually trying to kill Mzee.
Kulingana na kifungua mimba wao Eric Wanjama, kesi ya babake imeharakishwa na kutolewa hukumu.
Why the hurry to jail Mzee, who at first the CID had actually said was an imposter because they had reliable information that he was dead?
Jaribio letu la kupata taarifa kwa uendeshaji wa mashtaka haya na idara ya upelelezi mjini Embu liligonga mwamba, kwani hakuna aliyeweza kupokea simu zetu. Hili ndilo lilikuwa boma lake mzee Evanson Mwangi Kihumba, mzee wa miaka 83 ambaye alihukumiwa kwa miaka 30 na koti la Embu kwa kosa la kuiba shamba lake mwenyewe. Boma hili lilichomwa mwaka wa 2015 na watu wasiojulikana na hadi sasa bado hawajajua ni nani alitekeleza unyama huu. Wanaiomba serikali kuweza kuingilia kati na wao kuweza kupata haki na shamba lao kurejeshwa. Nikiripotia K24 kutoka eneo hili la Orongai, kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.